Ni siku nyingine tena tunapokutana katika RoundUp. Ni show ambayo kiukweli tunafurahi sana kupata feedback zenu na watu tofauti tofauti, wa rika tofauti tofauti, wa jinsia tofauti tofauti, wanafurahi kwa kile ambacho tunakifanya hapa. Hiyo inatupa moyo sana. Mnaonaje kupata hizo feedback?
Mno.
Sana, yani tunafurahi sana.
Eh?
Mwitikio ni mkubwa kiasi kwamba mpaka tunaogopa, tunasema, kumbe kweli watu walikuwa wanatupenda jamani.
Mm.
Yani mimi mwenyewe nafarijika kila
Yeah.
Yeah.
ninapopita, nimepita hapa, nimeingia ofisini,
DMs.
Mm.
nimeingia YouTube kule naonyeshwa mpaka nakuwa shocked.
Eh.
Yani sio kawaida kiukweli, yani nimefarijika sana. Na sisi kwa hilo endelea kuwatafutia zile za moto, maana tushajua wao wanapenda nini.
Mm.
Yani kupitia tu ya wiki hii tu tushajua wao wanapenda nini. Kwa kweli tunafarijika na tunashukuru
Au sio?
Mimi nafurahi kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani kipindi kilivyo kikubwa.
sana.
So ukubwa wa tunachokiongea, ukubwa wa kugusa maisha ya watu mbalimbali
Mm.
Sure.
duniani. Kama watu wanatumia message wanakuambia tunakaa kama kundi tunawatazama,
Yeah.
Yeah.
wanaitana, wanaanzisha vilinge popote wanapotazama.
Yeah.
Kwa hiyo sisi inatupa hamasa, inatupa mizuka, inatufanya tuone kwamba pale ambapo tunapoendelea pasishuke zaidi, tuendelee kuwa kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunawaahidi kwa niaba ya jopo, tunawaahidi kwamba moto utazidi kuwa mkubwa zaidi. Yaani hatutopoa, na kila wiki ni tutakuwa tunanyosha tu pale pale ambapo tulipoishia, lula inasogea zaidi ya hapo.
Asante doctor.
Au sio? Na baadhi ya watu ambao diaspora, watu ambao wako nje ya nchi, kwa kweli wanatufuatilia sana, na wengi wanasema wakituona wanajisikia wako nyumbani. Au sio?
Kuna yes.
Mtu ameondoka miaka 10, 15, miaka mingapi, yuko Ulaya, yuko Marekani, yuko wapi, yuko China, siko wapi.
Yeah.
Anapotuona sisi anajihisi kama yuko nyumbani. Na ushubwada tunauleta hapa basi inakuwa noma.
Alafu sasa kingine kizuri, mfano ukipata nafasi ya kuchat nao wa diaspora au kuzungumza nao, wanakupiga linki zile zile ambazo tunazungumza Manzese, Tandale, Mbagala.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa tunaongezea vocabulary mpya.
Zile zile. Yeah.
Yani kabisa kabisa.
Yaani wanachukua wanahamisha na wenyewe wanaishi nazo katika dunia yao huko ambapo wanaishi.
Yeah.
Kuna mmoja alikuwa anasema jamani, hayo maneno mwe mnaweka na tafsiri zake jamani.
Nimewambia kamusi ya SNS ya RoundUp inakuja,
Make tunawaacha. Itakuja.
Manka mumu, manka tamtam.
itakuja kwa kweli.
By the way, Lord Harry haonekani hapa leo, amepata dharura
Yeah.
ambayo kiukweli haikuwa rahisi kuweza kujumuika na sisi hapa katika session hii. Basi kwa wale ambao ni mashabiki wake, tutaomba mtuwie radhi jamani.
Wasijali, mimi nitawasaidia. Bwana Lord Heri, pole kwa dharura iliyokutokea na popote ulipo nafasi yako naomba nichukue leo mashabiki wako, nitajitahidi kuplay both parts za kwa kwangu mimi na Bwana Lord Heri.
Asi. Aha.
Nitakapokuwa nimekosea mashabiki wa Bwana Lord Heri wataniambia, lakini ninajua si mapacha na uhakika nitakava nafasi zote.
Mm. Maka nyie mapacha nyie ujue.
Kwa hiyo msijali mashabiki. Endeleeni, kaeni hapo hapo muangalie mchezo nitakaocheza.
Ila shemeji yangu umedamshi?
Umepoa eh? Hebu naomba nao wazungumze vile vile.
Yeah.
Aliahidi kwamba kila show lazima utumie kiasi gani.
Mweke.
Sio waburudishi tu kwa kuwapa mada mpya, na waburudisha pia kwa muonekano.
Mm.
Maana kwenye comments zingine mule kuna watu wengine wanaangalia RoundUp tu wanataka kujua leo Fundi Bishoa ametokaje. Sasa mtaweka comments chini hapo kwenye Simulizi na Sauti. Mseme je, niendelee hivi au nibaki kule? Na wasikilizeni nyinyi. Asante sana. Na wewe mpana.
Sasa jamani, ni siku nyingine muhimu kabisa tena tunajumuika kuzungumza yanayoendelea hapa town. So hivi karibuni kulikuwa kuna kongamano kubwa kabisa la filamu ambapo mgeni rasmi alitakiwa awe makamu wa rais Bi Samia Suluhu, lakini akawa amepata udhuru.
Yep.
Nafasi ile ikachukuliwa na waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, na ile kongamano lilikuwa limeandaliwa na bodi ya filamu kuzungumza mafanikio, changamoto katika sekta hiyo ya filamu. Ilikuwa watu walikuwa wengi sana, ilifanyika maeneo ya Mwenge pale, Suma JKT. Watu kama kina Wema Sepetu na wengine walikuwepo. So miongoni mwa watu waliozungumza pale alikuwa ni Wema Sepetu, na akasimama kueleza kama kutoa kisemina fulani namna ambavyo msanii anaweza kufanya branding, anaweza aka maintain vipi image yake ili kupata sponsors na heshima katika career yake. Aliingia pale ni kama alikuwa anajizungumzia yeye vile vile, na ushuhuda wake alisema this is my testimony, kwa sababu katika watu ambao wameziharibu brands na amekiri kabisa zao wao wenyewe, alikuwa ni yeye mwenyewe Wema Sepetu.
Ushuhuda.
Alikiri kabisa, nimetumia nguvu nyingi sana kuijenga hii brand, lakini nimeiharibu kwa makosa yangu mwenyewe, au sio? Mimi mwenyewe nimefanya self sabotage, kwamba amejiharibia yeye mwenyewe. Na akawa amezungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilimlostisha ni kuwa na company mbovu ama wrong company, kwamba marafiki aliokuwa nao walikuwa hawamuongezei chochote, ni kama vile kupe tu, walikuwa wao wananufaika zaidi kuliko yeye. Lakini pia akalaumu management yake. Sasa sijui ni kina nani, maana najua management yake kabla ya sasa alikuwa ni Martin Kadinda, kwamba haikuwa ikifanya inavyotakiwa, kwa maana ya kwamba unajua ukiwa na manager ana fight, anaandika proposal, anaenda kampuni hii, anaenda huku. Sasa wao walikuwa tu hawafanyi hivyo, yani walikuwa wanategemea Wema labda ndio wafanye hivyo.
Yeah.
Unaona? Lakini alichozungumza kwa ufupi sana, nataka tusikilize clip hii ili wale ambao hawajui alichokiongea kwa ufupi sana, hiki ndicho Wema Sepetu alizungumza.
Na kama nimesema hapo awali, nitaongea kama victim, kwa sababu kwa muda mrefu hapa nyuma, naweza kusema kama mwaka mmoja, miaka miwili imepita, nilifail kwenye masuala ya kulinda brand yangu na niliona athari zake kubwa sana. Yaani athari zilikuwa kubwa kuliko profit. Naweza kusema loss ilikuwa ni kubwa kuliko profit, kwa sababu kwanza nilipoteza muda mrefu sana nikiwa nahangaika na masuala ya polisi, mahakamani. Nadhani wote tuliniona, wote mlikuwa mnanishuhudia nikienda mahakamani, na mpaka sasa hivi ninavyoongea, dakika hii nina kesi bado iko mahakamani na sijui hatima yake. Hiyo yote ilikuwa inatokana na sababu sikuweza kuilinda brand yangu. Vitu ambavyo mimi vilinifelisha, naweza kusema kitu cha kwanza, wrong company. Nikisema kwa sababu leo hii mimi nimesimama hapa ni kama na testify, nafanya testimony, nafanya confession. These are my confessions. Wrong company. Ukiwa unajiassociate na wrong company, hauwezi endelea hata siku moja. Ukiwa unajiassociate na watu ambao hawakupi chochote cha ziada zaidi, wao kila siku wanazidi kukunyonya, basi mwisho wako hauwezi kuwa mzuri. Ukiwa unajiassociate na watu ambao wewe ndo unakuwa ni kama sehemu yao ya kuja ku pull out something kila siku, wao ndo wanafaidi, wao ndo wanapata something out of you, wao unabaki pale pale, huwezi kuendelea hata siku moja. Kwa hiyo that was my number one wrongdoing. Nilikuwa najiassociate na wrong company. Na nashukuru Mungu kwa uangalizi wa bodi ya filamu na ndugu zangu pamoja na watu wangu wa karibu, nimeweza kujitoa huko kwenye wrong company. Mimi siku hizi unioni na watu ovyo ovyo, siwezi. Bora nikae peke yangu kuliko kujiassociate na watu ambaye naona hawana faida kwangu.
Haya, bila shaka umesikiliza kile Wema ambacho alikisema na mnakubaliana na mimi kwamba ameongea sense sana, au sio?
Yeah.
Ni kama amejiganga mwenyewe, au sio?
Yeah.
So kilichopo mezani, ameahidi kwamba sasa ni muda wa mabadiliko, atabadilika. Amekiri kabisa kwamba amemesa, au sio? Kwa ajili ya kuwa, na amesema kabisa kwamba miongoni mwa kile ambacho anajivunia sasa hivi ni kwamba amepata ubalozi wa Star Times, ambao bila shaka mpunga fulani mezani umewekwa kumsaidia shida mbili tatu.
Yeah.
Guys, Wema Sepetu huyu ambaye siku za nyuma amefanya vitu ambavyo vimemharibia sana, yeye mwenyewe amekiri, tukianzia kwa Patrick, ile video ambayo ilisambaa mtandaoni wanakisiana, ile iliyompa kesi TCRA akaingilia kati, lakini vile vile bodi ya filamu ikampiga, ikamstopisha, na amekiri pale katika hiyo kongamano kwamba kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu hakuna mishe yote alikuwa anaifanya.
Mbele ya viongozi wao.
So naamini tuanze kwa mmoja mmoja guys. Wema Sepetu huyu atabadilika? What's your take?
What's your take?
Okay.
President.
Mimi ninaamini kwamba unajua inafika stage mtu unaona kabisa kwamba Nimefanya vitu vingi. Unajitafakari mwenyewe. Last RoundUp iliyopita tulikuwa tunaongea na tukafika conclusion kwamba Wema anatakiwa apate muda wa kujitafakari na kuangalia marafiki alionao wanaomzunguka na vitu kama hivyo, kwamba je, wana mchango gani, wana mawazo mazuri katika maisha yake, ama ni wale ambao wanamshauri ndo hivyo mawazo ambayo unajua kuna ile mtu anakuwa washauri wako ulionao wanaweza wakakupa mawazo ya kujenga, ama ni ile tu kawaida, yani unaweza ukaamua kufanya kitu baada ya kukwambia na kukuonya kwamba hichi kitu sio kizuri, unakosea, fanya hivi, then wanakupump, wanakuambia no, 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 endelea hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi na baada ya speech yake ya hivi karibuni, mi naweza nikasema kwamba nadhani amejitambua kwamba jamani, nimefanya, umri unaenda, nimefanya vitu vingi vingi sana ambavyo vinaiharibu brandi yangu. Wema, jina Wema ni brandi kubwa sana. Kwa hiyo nadhani amejitafakari na kusema kwamba no, inabidi nibadilike, kwa sababu deals nyingi, pengine labda amegundua kwamba deals nyingi nakosa kutokana na mambo nayoyafanya, vitu vingi, yani vitu vingi vya kuingizia hela brand yangu mimi na vikosa kutokana na mambo ninayoyafanya. Naona akaamua no, enough is enough, nibadilike. Na amesema kwamba marafiki wabaya aliokuwa nao, nina imani kwa kauli kama hiyo, pengine labda ameona sasa inabidi niwapunguze watu fulani ambao wananizunguka, ambao najua kabisa walikuwa na impact mbaya katika maisha yangu. Swali ninalojiuliza, je, Diana naye yumo?
Make mama yake alimtaja.
Ya, mamake alimtaja kwamba huyu Diana ndo mtu mbaya kabisa, mbaya mbaya, na ampendi yule mtoto.
Nitamvunja na miguu, maana nimemnyoosha sana, nataka anasema alichobaki amvunje miguu.
Unaona eh?
Sasa kabla hajamvunja miguu, Wema Sepetu amesema kwamba katika listi ambao walikuwa ni wrong persons or non wrong peoples amewatoa.
Unaona eh?
Sasa swali letu tunajiuliza, Diana kati ya watu waliopo yumo?
Ehe. Diana katika watu wale ambao anasema alikuwa na marafiki wabaya, ameamua kuondokana nao, ameamua kukaa mbali nao. Je, Diana naye yumo katika listi ya wale marafiki ambao ameamua kujiengua nao? Hilo ndo swali ambalo najiuliza.
Okay, kabla wengine hawajaongea. Kati ya Wema Sepetu na Diana, nani mtu mzima, nani mkubwa?
Wema Sepetu.
Wema.
Yeah.
Ya, Wema.
Nani ambaye kwa kawaida, in common sense tu, nani ambaye anaweza kumharibu mwenzie?
Wema Sepetu. Wema Sepetu.
Mbona
Wema Sepetu.
I mean
Maana ndio
Traditional
mkubwa nani?
mkubwa.
Kwa kawaida.
Yani Diana hawezi kumharibu Wema.
Kwa sababu yeye ni mdogo.
Ni mdogo.
How Diana mharibu Wema?
Yes. Hapo sasa ndo kuna shida hapo.
How? Nani anamharibu mwenzie? Kwa sababu kwa kawaida mtu aliyemzidi mwenzie umri, mwenye umri ndo anakuwa na influence.
Ndio aliyeona mengi ndio anamharibu mwenzie. Sasa
lakini msikariri tu kwamba eti mtu mzima, mtu aliyemzidi umri mtu ndo anaweza akamharibu mwenzie. Mimi siamini katika hilo. Unaweza ukawa mdogo na ukawa na influence kubwa sana kwa watu waliowazidi umri.
na lingine pia hapo hapo, lingine pia unaweza unajua watu mkishakuwa close sana, unakuwa unamjua mwenzio weakness yake iko wapi.
Unaweza uka yeah.
Unajua kabisa huyu mimi nikimshika hapa tu na umri wake wote mimi namburuza tu.
Ndio, mimi namburuza tu.
Kwa hiyo hilo unaweza kujua labda Diana ndo amemshika hivyo, sababu mpaka bi mkubwa ana complain hicho
Yeah.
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 anachomaanisha kwamba kati ya watu ambao
Mbaya sana.
Mbaya huyo
yeye anaamini kabisa wanampeleka Wema mahali pasipo kuwa sahihi ni Diana, ambaye kiumri tunasema Diana ni mdogo. Kwa hiyo huwezi kujua wameshakuwa close, Diana ameshamsoma Wema, anajua weaknesses zake, kwa hiyo anajua kabisa Wema nikimwambia hiki atafanya, nikimwambia hiki akifanya, na hiki akikataa nikimapproach hivi atafanya.
Mdogo.
Sababu haiwezekani mama tu akawa na complain hivyo. Umeona? Kwa hiyo swala la umri tusilijaji pia.
Yeah, msilijaje kwa sababu unasema msikariri kwamba eti nani ambaye anaweza.
Unaweza kukuta umri mdogo lakini kumbe brain yake kubwa, anaweza kumconvince, anauhamisha mlima kutoka hapa kupeleka hapa.
No, no, no. Anaweza akawa na umri mdogo lakini ni yeah.
Yaani yeye Wema kwake anampeleka hivi, akitaka anampeleka hivi, akitaka anamfanya hivi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajaji kwenye umri lakini ikawa sio hivyo.
Okay. Kwa hiyo swali bado litabaki kuwa pale pale kwamba kwa sababu zile voice za mama yake Wema zimetupa picha halisi ya watu gani wabaya ambao aliwataja ambao sasa anabidi asijiassociate nao.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Aliyemtaja ni Diana pamoja na huyo Ken ambaye mama yake ndo hataki hata kuwasikia.
Yeah. Yeah, ndo swali ni kwamba je, hao pia nao wamo?
Yeah. Okay.
Yeah.
So nitarudi tena kwako Baby Sky.
Okay.
Kwanza niende kwa kwako Fundi Bisho. Scenario nzima, umesikiza speech nzima na your take pia sasa katika issue yenyewe.
Yeah. Mimi nirudi nyuma kwenye RoundUp iliyopita. Kwanza yani nimefurahi kwa sababu hii mada imerudi tena mezani, kwa sababu last week tumezungumza RoundUp iliyopita kuhusu hii issue, watu wakatoka mapovu, waliotoka mapovu, lakini kwa upande wangu sijaona kwa safari hii, maanake once na RoundUp nyingi tulizokuwa tumezifanya nyuma, unapomzungumzia Wema watu mapovu yanawatoka, lakini this time kila mtu alikuja na positive comments, kwa maana watu wote tulikuwa, Watanzania wote kwa ujumla tulikuwa tunamsupport mama. Kwa hiyo hata sisi tulivyolizungumzia hakuna hata mmoja aliyekuja kutupinga kwa kile tulichofanya, wote walitusupport.
Hakuna.
Kwa hiyo tumeamua kurudia tena kwenye hili kwa sababu yule ambaye tulikuwa tunamzungumzia Wema Sepetu amekiri mwenyewe kwenye ile kongamano la wasanii kwamba bwana, yale tulikuwa tunazungumza sisi kwamba jamani, haya yanayotokea Wema Company aliyokuwa nayo sio sahihi, na kama mama alivyosema, mama Wema Sepetu, na yeye mwenyewe amekiri kwamba bwana, haya yote kazungumza pointi moja badala nyingine, kuwa na nani watu waliokuwa sio sahihi, company ikiwa mbovu, kazungumza vitu vyote hivyo, kwa brand yake kuharibika na vitu vyote.
Yeah.
Na nafikiri wana RoundUp kwa sababu kuna sehemu ambayo imewekwa clip hiyo Wema akizungumza, wao watasikiliza na wao watazungumzia comments zake. Sasa anazungumza kwangu mimi kwamba je, swali linakuja maana kwamba baada ya kuzungumza haya yote Wema atakuwa yuko tayari kuyatekeleza haya aliyozungumza, kwa sababu hizi ahadi Wema ameshazitoa nyingi. Na bahati nzuri nilikuwa na moja ya wadau ambao yani wao wanamwamini Wema kwa 100% kwamba Wema amebadilika, sasa wanatamani hata watie mzigo sasa waweze kufanya biashara.
Yeah, yeah.
Ah, okay.
Umeona? Kwa sababu tu ya kauli ile. Sasa ujue kwamba Wema alivyokuwa na power kiasi gani. Yaani watu tayari wamesha kwa sababu ile ya kauli, lakini tunazungumzia kama Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho, what's my take kwa kauli ya Wema? Kwangu mimi sikubaliani na Wema kwa sababu ameshanisaliti mara nyingi kama shabiki wake, kama mdau kwenye movie industry, music industry na entertainment industry, ambazo hizo industry zote Wema yupo.
Yeah.
Yaani Wema ameshaahidi mara nyingi, yametokea mengi, zimetokea vitu akarudi. Nakumbuka one of the RoundUp tulizungumza Wema sasa amejipanga, ameamua kufungua duka, amekuja upya, na tukamtabiria mengi, tukasema atakuwa na branch nyingi, atakuwa yuko serious, na serious yake tulionyesha kwa sababu maana tuachane na ile serious pale amezungumza tu.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kuzungumza pale mpaka sometimes nilikuwa naongea na Dr. Chachu, naambia mbona Wema mimi naishi kama yale maneno alizungumza kama kalishwa hivi, sio Wema mwenyewe ambaye anazungumza kutoka kwake. Nilikuwa naambia nani Dr. Chachu, Chachu Rofika. Yaani baada ya kuangalia zile clip, lakini kwa bahati mbaya alitia pesa nyingi, lakini baada ya ile duka yakatokea Patrick, watu karudi tena,
Na ile birthday yake ile ilitisha.
umeona yakaja kutokea pale. Unaona sasa Wema tulizungumza hivi. Kwa hiyo juzi hivi karibuni amezungumza tena kauli yake. Sasa mimi kwa yale yote nilivyomzoea Wema, nahisi tu zile ni kauli ili kunithibitishia kwamba zile kauli nahitaji kumpa muda, kwamba je, kwa sasa hivi na muda ambao mimi nataka kumpa Wema, nataka kumpa mwezi mmoja tu. Kwa sababu unataka kumpa mwezi mmoja kwa maana gani? Kwa sababu tayari ameshakuwa brand ambassador.
Eh.
Yaani ametoka kabla haja kuzungumza amepata brand ambassador na akaja kuzungumza. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba amesha sign contract na watu, na wadau waliompa hela wanamwangalia, na jamii aliahidi siku aliyoenda kufanya uzinduzi ule wa kuwa brand ambassador kwamba atakuwa mtu mwema. Sasa je, ataishi kauli ambazo alizozungumza kwenye lile kongamano? Sasa kwa upande wangu mimi siwezi kuweka 100% kwa sababu Wema amekuwa akitoa hizi kauli lakini hazitekelezi. Sasa kwa safari hii sitaki kumjaji 100%, na ukiniambia mimi tu kwamba bwana George nani G, what's your take? Mimi kwa kwangu mimi sitaki kuconclude kwamba Wema ataishi yale maisha. Nataka nione kwa vitendo. Kwa hiyo nampa muda ili nione, na bahati nzuri kwa sasa hivi tunampa muda kwa sababu tayari ni brand ambassador. Kwa hiyo tunategemea atakuwa yuko mwema, ataishi zile kauli alizozungumza ili kulinda brand yake na ubalozi wake.
Alafu baada ya kumpa muda ndio tutaona, kwa sababu Wema haeleweki. Anaweza akawa maana yani kiukweli sielewi ana tatizo gani, kwa sababu anaweza akawa amekuwa brand ambassador, amezungumza hizo. Nakumbuka wale viongozi niliangalia kwenye ile kongamano wakati anazungumza, wale viongozi wa bodi ya filamu na nini walikuwa, kuna mama mmoja akawa anamcheki hivi wakati Wema anazungumza. Nafikiri na yeye nafikiri alikuwa amevaa viatu vyangu kwamba huyu binti kwa hizi
Kama amini vile anachoongea.
Kweli.
drama zote zinazozungumza hivi ni kweli. Kwa hiyo watu wote, na ile clip imesambaa sana kwa sababu baada ya mama kuzungumza, manake naye mwenyewe amekubali kwamba amefanyaje, ameapa kwamba sasa ameamua
Yeah.
I have changed.
kubadilika. Amebadilika. Kwa hiyo ile clip ilivyosambaa kila mtu sasa kwamba bwana sasa Wema amekubali mwenyewe.
Amebadilika.
Maana baada ya mama kuzungumza, Wema hakuwahi kuzungumza tena. Kwa hiyo sasa pale ndio ameonekana kwamba labda huenda ameamua sasa kumpa relief mama yake kwamba bwana haya yote yaliyotokea si ndwele, tugange ajayo tuone kinachofanya. Sasa mimi kama mmoja mdau wa industry sikubaliani naye kwenye hilo.
Okay.
Nataka nione kwa vitendo. Kwa hiyo nampa muda, na bahati nzuri ni barozi, tuone kwamba je atachange. Na sitoshangaa Wema kutoishi kauli zake ambazo amezizungumza. Hilo haliwezi kunishangaza. Ila nitafurahi akiishi kauli zile anishangazi.
Akikuprove wrong.
I could prove wrong.
Akini prove wrong sitomshangaa, ila nitafurahi kwa sababu najua mama atapata relief na yeye sasa deals zitafunguka.
Yeah.
Ila akirudia haya, hiyo siwezi kushangaa. Kwa sababu nitasema I knew it.
I knew it, utasema. Okay.
Kwa hiyo naomba mnikoti hivyo.
Mimi mtazamo wangu sasa ukoje kabla sijaenda kwa doctor? Mimi niko very positive. Kwanza unajua Wema yuko bright sana.
Mno.
Kwa mtu ambaye alisikiliza ile speech ilikuwa ni elimu tosha hata kwa wasanii wenzake.
Yeah, kabisa.
Obviously kabisa.
Yaani nilikuwa nasema Wema anajua alichokuwa anakifanya ni wrong. Mbona anaongea vizuri sana hivi? Kwa nini asingekuwa anaishi haya maneno ambayo anaongea sasa hivi?
Anazungumza. Yes.
Mbona anajua sana?
Yeah.
Hata mimi nikasema mimi ningeenda kuongea pale nisingeongea point hizi Wema alizosema.
Kabisa.
Alikuwa na make sense sana. Unaona? Sasa mimi kwa kweli niko very positive. Naamini kwamba Wema atabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbili kubwa. Kwanza kutokana na ile sehemu aliyozungumza hiyo kauli. Alizungumza mbele ya watu wengi ambao ni watu wazima. Kwanza mbele ya huyo mkurugenzi wa bodi ya filamu, lakini pia Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo ambaye ndio mwenye dhamana na tasnia hii ya filamu, Dr.
Mwenye dhamana.
Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo ni kama vile unaongea mbele ya mzazi wako na majirani na wakwe kwamba jamani ninabadilika. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa hapa nina deni.
Yes.
Hawa wamenisikia nikiahidi hivi. Kwa hiyo ukitaka tu kumess up unakumbuka haya maneno niliyazungumza katika mazingira gani.
Yes.
Kwa hiyo naamini ile kauli aliyozungumza pale itakuwa inajiplay katika mind yake pale tu anapofikiria kumess up brand yake.
Yeah, sure.
Naamini katika hilo. Kwa hiyo naamini kwamba Wema atabadilika kweli kutokana na kile alichokisema. Lakini cha pili ambacho naamini kwa nini Wema atabadilika, wajua ni kama sisi wazazi Unapopata mtoto wa kwanza anajidai, anakuwa anaringa, unaona. Akija wa pili, yule wa kwanza anaona kuna competition hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, yeah, mfano nao kama mzazi.
Mfano ninao. Mfano ninao.
Yeah. So kwa situation iliyopo ni kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi naye ni brand ambassador wa DSTV ambao ni competitor wa
DSTV.
Wa wengine.
Star Times ambao wako na Wema Sepetu. Na ukiangalia sasa hivi Hamisa yuko very aggressive, ana timu yake, ana Max Rioba, amepata Dar Ceramic, mambo ya ujenzi, ana hao na brands nyingine nyingi zitakuja. Na hizi brands zinawaangalia hawa hawa Hamisa Mobetto, Irene Uwoya, Wema Sepetu, Mona Lisa, sijui nani, hawa hawa wanazunguka pale pale. Kwa hiyo Wema sasa hivi atakuwa makini sana kuona kwamba nikimess up tu kuna mtu mwingine ana njaa hauko pembeni ambaye I mean, nakumbuka ilivyokuaga kipindi ambacho waliingia kwenye vita.
Yeah, yeah.
Yeah.
Hamisa Mobetto na Wema. Hawa watu ni wapinzani wa jadi kabisa yani.
Yeah.
Unakumbuka Wema yale maneno aliyozungumza, mchawi sijui nini, unajua zile kipindi kile.
Yes, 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 yes.
Sasa Wema kila akikumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Hamisa na she's very aggressive, lazima atabadilika. Kwa sababu amepewa second chance. Kwa sababu Star Times kwanza niwape hongera kwa kuamini, kwa kutosikiliza.
Yeah.
Kwa sababu Wema, trust me, Wema bado power anayo.
Yes, yeah. Nataka niongezee hapo, Wema ana akili sana.
Yeah. Yeah.
She is very, very bright upstairs.
Sana. Yeah.
Na naamini kama ataishi kwa maneno aliyoyasema hivi karibuni kwenye hilo kongamano, trust me, atairudisha brand yake na itakuwa kubwa sana.
Yeah. Sana.
Yeah. Kwa sababu bado fan base anayo kubwa.
Nakwama wapi?
I mean, nani anaweza kumbeat Wema Sepetu kwa
Hakuna,
Hakuna,
fan base?
hakuna.
hakuna, hakuna.
Hamna.
Ana fan base bado kubwa
Ndio maana yani, na ndio
Yeah.
sana.
maana tunamzungumzia hapa. Yani tunaumia.
Yeah.
Yani sisi tunawakilisha
Unaona?
Maumivu ya wengine.
ya wengine kwamba hakuna mtu wa kumbiti yeye.
Yani mimi ninaomba na I wish, yani aliyoyaongea hivi karibuni ayaisha hayo maneno.
Hayaishi. Let's pray for her kwa kweli, for sure kabisa, na ishara msalaba hivi kabisa.
Yani ayaishi, atakuwa ni
Hapo
Yani tumuombee, yani
Because we love her.
tunaenda
We love
kabisa
yeah.
her.
kabisa.
We love you, Wema.
Yes,
Of course,
Yeah.
we love you Wema kabisa.
of course, mimi always always napenda Wema.
Okay.
Yeah, na napenda awe ni mtu ambaye sio yule mtu ambaye watu nini amepoteza value na vitu kama hivyo, lakini Wema bado you have, yani bado una power, bado ana nguvu, mashabiki bado anao, yani ana power sana.
Still has a chance.
Kwa hiyo mimi naomba sana aishi maneno aliyoyaongea hivi hivi kwenye lile kongamano, aishi yale maneno na trust me atairudisha brand yake na itakuwa kubwa zaidi na watu watashangaa kama kweli atabadilika, atakuwa mtu poa sana sana
Yeah. Atapiga hela sana.
Atapiga na sisi kama wana RoundUp.
sana.
Yani kiukweli kwanza akae kijue, na kama anasikia, kama ndugu zake, watu wake wa karibu, ajue kwamba tumefarijika sana na kauli yake.
Yeah.
Maana hatuache, si ni mmoja wa watu ambao tumesupport kile ambacho mama aliomba Watanzania wafanye, sisi wana RoundUp tufanye. Na ndio maana tumerudi tena hapa, tumefarijika sana na kauli yake. Kwa hiyo tunamuombea aweze kuishi kauli ambayo ameizungumza hivi karibuni.
Yeah, kabisa.
Na once akiishi humo, tunazungumzia tena Wema mwingine kabisa.
Sepenga mwenyewe.
Penga mwenyewe yule mwenyewe, sweetheart.
Sepenga yule Wema ambaye alikuwa, umeona TZ sweetheart.
Make jina mpaka litaka lingolewe kwa watu. Sasa akiishi katika zile kauli, sasa ile jina lake linarudi na atabaki
Linarudi kuwa juu.
Kuwa juu.
kileleni.
Wanawake tunaweza kuishi bila drama, tunaweza kuishi bila kucreate drama ambazo unajua kabisa ni drama za kipuuzi ambazo hazina kichwa wala miguu. Mimi nasemaga kitu ambacho hakina kichwa wala miguu, hakina mbele wala nyuma. Drama, yani tunaweza kufanya vitu positive katika jamii na makampuni makubwa yakatuamini na kuamua kuwekeza fedha. Wema kama ataishi maneno ambayo ameyasema, anaweza akairudisha brand yake ambayo haikuwa imepotea, ila sema tu ni vile ambavyo alikuwa anajihusisha katika vitu ambavyo vilikuwa havipendezi na vinaharibu brand yake, na kwamba makampuni sasa hivi wanataka watu ambao, mtu ambaye ametulia, mtu ambaye anaaminika, mtu ambaye anajua kabisa huyu mtu tukiweka pesa yetu pale, tukiweka nani kitu chetu pale, tunajua kabisa kiko katika mikono salama. Na ninaamini kabisa Wema akiishi maisha maneno yake, anaweza akairudisha brand yake na akaifanya ikawa kubwa sana sana sana, kwa sababu naamini Wema ana uwezo na ana akili, yani she's very bright.
Okay.
Yeah.
Solution iliyobaki ni kumuombea.
Ni kumwombea aishi maneno
Basi hilo ndo la msingi.
Ama apate counseling ya
aliyotuambia.
Awe doctor sijui kwa nini anamkwepa kwepa.
doctor. Doctor, it's your time.
Nimependa mjadala na napotaka kuanzia sikutaka nianze, ila kwa manufaa ya mchokiongea na manufaa ya mtazamaji anayetutazama sasa hivi, nianzie tu hapo taratibu taratibu, ili Wema katika hii safari yake mpya hajue alichokuwa anakifanya ni kipi, alichokizungumza ni kipi, na hiyo njia aliochagua ni ipi. Pia nitaigea katika hizo sehemu kubwa tatu. Matukio ya kujirudia rudia ya Wema ambayo hayakuwa mazuri, maana yake Wema alikuwa katika obsessive compulsive disorder. Alikuwa na irrational thought ambazo zilikuwa zinajirudia rudia na behavioral issues ambazo zilikuwa zinajirudia rudia. Ukiangalia matatizo yake ya kitabia yalikuwa yanafanana, mengi yanafanana. Tunasema mtu mwenye matatizo yale ya kitabia yanayofanana, yani hayo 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 hayo, unaingia kwenye compulsive disorder. Sababu gani? Kwa sababu matukio, yani hakuna jipya, sema tu yanabadilika mtindo, lakini mengi ni matatizo yale yale ya nini? Ya kitabia. Kwa hiyo jopo lilivyokuwa lina mention sasa kwamba alikuwa anafanya hiki, anafanya kile, yameisha, amefanyaje, tunasema kwamba Wema alikuwa kwenye shida ya namna hiyo. Sasa kwa shida namna hiyo, lakini alikuwa anapambana nayo. Kumbuka sauti za mama yake zilivyotoka, Wema alifight na ile hali.
Alimposti mama yake katika Instagram account yake, akaandika yale maneno ambayo tuliyasoma kwenye RoundUp iliyopita. Mimi kwenye RoundUp hiyo nilisema ile ni tunasema displacement. Yani alikuwa anabadilisha, anapambana na ile guilt, zile feeling of guilt ambazo zilikuwa zinamwandama kulingana na tukio lilokuwa anakabiliana nayo. Na kwa sababu alikuwa kwenye defense mechanism, alikuwa katika denial, alikuwa haja accept, hajajikubali katika vitu ambavyo yeye vilikuwa anashambuliwa navyo ama anashutumiwa navyo. Kwa hiyo it was a denial. Sasa ukitoka katika denial unaingia katika hatua pili ambayo ni acceptance. Kweli Wema ametoka katika denial na ameingia kwenye acceptance. Kisaikolojia tunajuaje ameingia kwenye acceptance? Kwenye kongamano hili ametuonyeshea kwamba ameaccept yale yote ambayo alikuwa amefanya. Wema kusema kwamba nitatoa ushuhuda mimi kama victim, ile ni acceptance mbele ya kadamnasi ya watu mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa Baraza la Sanaa Tanzania au bodi ya filamu na wadau wengine kama sikavyosema pale kuna baba mkwe, mama mkwe, majirani, ndugu jamaa na marafiki. Ile ameaccept kwa sababu sio rahisi katika mbele ya kadamnasi kubwa namna ile kukubali yale ambayo ulikuwa unayafanya. Lakini kwenye kuaccept akasema kwamba sasa hivi hiyo kampani mbaya ambayo imenileta hapa iliponifikisha imechafua brand yangu. Akatoa somo la brand, watazamaji wameona hiyo clip, na akawaambia faida za kumaintain brand wale wa wasanii wenzake, na akakiri kwamba katika vitu vyake vyote alivyovifanya uigizaji ndio kitu anachokipenda zaidi, lakini masuala ya watoto ni passion kutoka ndani ya moyo wake. Akaleta solution, akaleta alternative kwamba mimi ninaposema kwamba naachana na kampani mbaya, lakini na way forward ambayo nimeifikiria. Kwenye psychology tunafurahia zaidi kwamba huyu mtu amekuja mwenyewe kwenye counseling voluntarily, alafu pia amekuja na solution. Amekuja na solution kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi anawaza, anajifikiria namna ya kutoka katika denial kuja kwenye acceptance, alikuwa anashirikisha nafsi yake impe jibu ni namna gani anakujaje. Kwa sisi wataalamu wa saikolojia tunamshika tu mkono katika kumsaidia kuishi yale maisha ambayo yeye ameamua. Amesema sasa hivi atakuwa anajitenga na ile kampani mbaya, ni isolation, lakini ina faida na hasara kidogo. Akifanya ile total isolation inakuwa pia anakimbia ile reality. Asikimbie reality, lazima uface ile reality ili uweze kuangalia ile coping mechanism ambayo umechagua imekusaidia. Kwa mimi hapo nitamshauri kidogo kama psychologist kwamba asikimbie ile reality 100%, aface reality, aweze ile mechanism aliyochagua ya kukabiliana na reality iweze kufanya kazi. Lakini pale uzuri alikuwepo mwanasaikolojia ambaye ni senior kwangu, Anti Sadaka, na Wema akammention kwamba Anti Sadaka, na kuomba kuanzia leo nitakuwa nakuja kwako kwa ajili ya counseling. Hiyo ni alternative nyingine ya Wema ambayo amegundua. Amegundua kwamba mimi shida yangu inahitaji therapy. Licha ya kwamba nimeaccept, lakini pia nahitaji therapy. Na uzuri pia alikuwepo mtaalamu wa psychology. Akampa credit na akaonyesha nia pale pale kwamba nikitoka hapa maana yake mguu mmoja mguu mbili tunakuja wapi? Kwenye counseling session.
Yeah.
Maana yake nini? Kwamba mwana Anti Sadaka amsaidie sasa kutoka katika ile njia aliyochagua, aanze kumshika mkono, kumuinua kutoka kule na kuweza kuishi maisha mapya. Kwa hiyo akienda RoundUp itafurahia kwamba yes, tunachokibashiri kinaelekea kutimia.
Kinafanikiwa.
Je, alichokifanya Wema Sepetu maana yake nini?
Yeah.
Maana yake ni ifuatayo. Cha kwanza ameweza, unajua mimi siandikagi nondo kwa, lakini hili ilibidi nikae sasa nifanye research konki sasa ili watu wajue kwamba tunafanya, niende chimbo, tunafanya kwa mapenzi makubwa, hatuna maana ya kusabotage brand ya mtu.
Uende chimbo.
Cha kwanza tunasema ameweza kuona hisia zake katika dunia yake mwenyewe, kwamba amekaa amejitafakari, ameona yote mavurugu ambayo alikuwa anayafanya, ameona kwamba kumbe mimi nilipotea wapi, zile ups down ameziona mwenyewe katika dunia yake na amekuja ameshare. Ni jambo la kwanza zuri sana mbele ya kadamnasi, ameshare hicho kitu. Kwa hiyo pale hajajitibu yeye, ametibu na wengine. Ile tunasema amefanya group therapy, ametoka katika individual therapy ameingia katika group. Kwa hiyo Wema pale aliact kama counselor to share ile story yake kwa watu wengine, amefanya group counseling, ni jambo la kwanza. Lakini la pili, amepunguza sasa ule mzigo wa kihisia uliokuwa unamwandama kwa kuwapunguzia wengine. Wajua alikuwa nao peke yake. Huku kwenye social media tunamshambulia, kwenye online, kwenye media zote traditional na hizi online media alikuwa anashambuliwa.
Yeah.
Ndugu jamaa, marafiki wanamshambulia.
Lakini sasa akachukua ule mzigo akasema haya tuhangaike wote. Ndio hicho, ndio maana sisi RoundUp tunahangaika naye pamoja.
Yeah.
Yeah. Tunamuonea huruma,
Umeona, tunamuonea huruma,
Yeah,
tunampa
tuna
yeah.
moyo.
sympathize naye. Kwa hiyo hii ikitokea mtu ambaye atamnyoshea kidole, dunia nzima itamshangaa.
Mm.
Kwa
Yeah.
Yes, yes.
sababu
Ame accept huyu.
Yeah.
Mwakyembe ameshushiwa, BASATA ameshushiwa, bodi ya filamu ameshushiwa, na sisi wapenzi wake na mashabiki na wataalamu wa saikolojia pia tumepewa kazi ya kufanyaje, ya kumsaidia.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ameweza kutafuta watu wengine wa kuweza kumsaidia mzigo mkubwa ambao alikuwa amefanyaje, ameubeba. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu sana, ambacho nakifanya kama cha mwisho, tunasema amekuwa kwenye great degree of self awareness.
The doctor.
Ameweza kujitambua katika kiwango kisichowezekana.
Asante.
Yaani kama angeingia katika masomo ya utambuzi alikuwa anapata 100 ya 100. Kwenye utambuzi amefanikiwa. Great degree of self awareness, amejitambua, ameweza kuja mbele ya umma, ameaccept, ameshirikisha. Kipindi unamuona kati anazungumza na watazamaji wetu wamemuona, alikuwa kwenye 100% ya ujasiri na kujiamini.
Sure.
Yes, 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 kabisa.
100% confidence.
Kabisa.
Kwa hiyo ni highest degree of self awareness. Kwa hiyo kama yote hayo niliyoyachambua kwa kina ni kweli ambapo Wema ameweza kufanikiwa, maana yake sasa hapo hakuna mtu wa kumsifu. Wa kumsifu ni Wema Sepetu mwenyewe. Amejitambua, amejua Wema ni nani. Amesikiza ile inner voice imemwambia wewe ni Wema. Wema wewe si wa njia hizi, ni wa njia hizi. Unakosa dili kwa sababu hii, unagombana na watu kwa sababu hii, unamudhi mama kwa sababu hii, yani unajichafua kwa sababu hii. Akaona kumbe mimi ndio hivyo, ili nije yule mpya, yule ambaye watu wanamjua, yule ambaye mwenye ushawishi na followers, nije kwa style hii.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo Wema amefanikiwa kwa 100% kwa alichokifanya, na njia alizotumia ni njia sahihi kabisa za kitaalamu katika namna yeye kufanikiwa. Simpongeze tu, bali namuona Wema amekuwa therapist, sio Wema Sepetu yule ambaye tunaifahamu.
Asante doctor. Doctor umechambua, yani kama Wema mwenyewe akikaa akiangalia hii clip,
No. Ah, okay. Yeah.
Ataona kwa sababu
Yeah, ataona.
ataona watu
Ataona.
timu Wema wana nguvu sana, wana nguvu sana,
wanamtagi, wana nguvu sana.
Yeah, timu Wema wana nguvu.
wana nguvu sana. Kwa hiyo na imani waichukue, wampelekee, waone.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Anti Sadaka mimi ni senior, na niwaambie tu kwa faida ya RoundUp kwa dakika moja, Sky na Jopo, mimi mwaka 2012 Anti Sadaka ndo mtu aliniambia nifanye hiki ninachokifanya.
Wow.
Kwa hiyo
Oh.
Ni
ni mentor wako.
Kwa ni kama mtu
mentor wangu.
Senior ni mentor wako.
Yani so
aliyekuinspire.
Yeah.
mentor, nilimuuliza swali akaniambia fanya wewe katika njia yako.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia RoundUp pia Anti Sadaka ni mtu ambaye
Mm.
Okay.
yeye jibu lake ndo mimi nimekuwa hivi leo.
Okay.
Na
Kwa
Wow, wow.
ndio umetoa nondo hizi mwanafunzi wake.
mimi ni mentor, ni senior na mrespect na yani na nishamwandikiaga email ya kumshukuru.
Okay.
Oh, wow.
Yes, yeah.
Kama Wema atapata bahati ya kutazama hii show, bila shaka hizi nondo zitampa moyo sana, au sio?
Na darasa juu. Sure.
Kweli.
Okay, Dr. Sikwa kuchimba huko. So tumalizie na fashion kwa upande wa Wema Sepetu. Siku hizi anapiga misuti, mnyoo wake ule, apigipigi mawigi sasa hivi na nini. Guys, mnaonaje style ya sasa hivi?
Nadhani fashion kwangu mimi naona ni unajua fashion ni uamuzi wa mtu. Mimi naweza nikaamua na kuja hapa labda nina rasta tu au nika nani au nimenyoa.
Au umenyoa, umenyoa.
Sio nime
Umenyoa. Subutu. Unyoe wewe.
Huwezi jua.
Hawezi. Wewe endelea kuchangia.
Nanyoa.
Subutu.
Nanyoa.
Kama Wema.
Hey, nanyoa na hivi na nywele laini nzuri.
Twende kazi. Sawa. Subutu.
Nyoa tuone.
Kwanza Sky atakubali uje na staili ya kunyoa.
Nitashukuru.
Itakupunguzia gharama.
Atanipunguzia gharama.
Si unaona?
Hizo gharama za kusuka zinaenda kwenye mambo mengine.
Saluni tu na vidawadawa fulani.
Kweli kabisa.
Nitashukuru.
Nakusikiliza shehe.
By the way, akinywaga anakuwa mnoma. Apendi tu.
Zile sijawahi kumuona ukinyoa.
Kama
Bana kwenye
Nikinyoa.
Kajala vile, hatari.
unajua nani Godi? La ya mwanaume, si ndio? Uombo hela na mwanamke bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ile klipu ile niliwaambia hata
Sawa sawa.
Uombo mzigo.
hawa.
Sasa ukiona mwanamke hadi anaingia mwenyewe mfukoni anatoa mzigo wake kujinini.
Uombe mzigo. Unajua kuna tatizo.
Sasa ile raha ya wewe kuwa na mwanamke mzuri inatoka wapi?
Unakuwa mwanaume suruali tu sasa.
Unakuwa mwanaume suruali.
Shehe, nakusikiliza. Kuhusu new fashion ya Wema Sepetu.
New fashion ya Wema Sepetu mimi kwangu naona ni uamuzi aliochukua kwamba nataka ni this look will be my 2009 look, kwamba napiga suti na nimenyoa, basi ni uamuzi wake. Anaweza huu mwaka wote ukaisha amevaa hivyo, mwaka unaokuja anabadilika, anakuwa ni uamuzi wa mtu kuamua kuja na style yako tofauti.
Wewe unaonaje uamuzi wake?
Mimi kwangu naona anapendeza.
Wewe unaonaje? Okay.
Yeah. She's beautiful, anapendeza.
Godi, mimi to be honest, Sipendi anavyoonekana. Yaani iko tomboy sana.
Big time.
Au sio? I don't like hii look yake sasa hivi.
Mimi usianze kuleta mada ya kutaka kubisha. Tulikupa nafasi yako. Maana unaweza kuona sikia alivyosema kama unataka kuna nini?
Shikilia hapo hapo.
Shikilia hapo hapo.
Subiri. Sasa ina maana hata nisiwa challenge.
Shikilia hapo hapo.
Haya, karibu.
Karibu.
Lazima niwa challenge.
Haya, karibu.
Kwani na wakati mbona anapendeza tu?
Sasa wewe si
Wanawake wangapi wanavaa suti?
Sioni kama inampendeza
Shem,
Wanawake wangapi
bwana hiyo na.
ngoja basi Shem, ngoja basi.
wanavaa suti?
Ndio maana what's your take? Hayo ni ya kwako wewe.
Okay.
Umesema kwamba yanapendeza.
Lakini
Tusikilize na sisi tuzungumze ya kwetu.
Yangu mimi.
sawa, lakini nina haki ya kuwa challenge pia.
Haya.
Sawa.
Una haki ya kuchallenge, sio
Kuna nini?
Kuniambia kufuta kauli yako.
kufuta kauli zao.
Mimi honestly, Wema yule ambaye nilikuwa nimemzoea wa mawigi, magauni, ma fashion ya kila aina, lakini yale aliyokuja nayo hii ya tuxedo, sijui masuti, sijui na nini.
Okay.
Mimi kwangu hapana. Yaani si kiukweli, ndio maana nikampa 5 na Blue Sky. Mimi kwa nini?
Kwa sababu anaonekana kama ni tomboy.
Yaani kwangu mimi sipendezewi nayo.
Okay.
Kama ulivyosema kwamba ni fashion yake, labda kwa mwaka huu ameamua kuchagua huko.
Yeah, ni fashion, ni uamuzi, yeah.
Na kauli yangu sio msaafu kwamba ni kuzungumza hizi kwamba yeye arudi kule.
Yeah.
Yeye ndio maana ameamua kuja hivi, ila mimi kama fani, kama mdau wa industry, na hili swali limeulizwa,
Yeah. Mtazamo wako. Yeah.
Yeah.
lazima na mimi nitoe langu, ila usinipinge mimi ile na ni kuahidi tu ile tunaita mbio za sakafuni, wala ichukui hiyo 2019 mpaka mwaka uishe, wala haichukui kokote.
Okay. No, sijakupinga.
Zile amekuja nafikiri sio anapiga promo ya JM, after a while utamuona tu atarudi kule, lakini yule sio.
RoundUp ya Jumapili na Jumapili inakuja. Nanyoa.
Asu.
Haya. Mvua itanyesha siku hiyo.
Mvua
Nini?
Dokta hajasema.
itanyesha.
Mvua?
Hiyo
Dokta
Mimi unajua
itajesema.
tumsikie naye.
mi sio mtu wa fashion sana, lakini nampenda Wema magauni marefu, mikato fulani hivi na
Yeah.
Nguva.
nini. Unajua, yani unamuona katika wanamke wake, unamuona ile yani afu Wema unajua yuko sex, so too beauty.
Yes.
Yuko sex.
Wacha
Sasa
Ngoja ni wa
we.
akigonga hivyo vile vitu vile ndio anapendeza kuliko yani anavyovaa hivi na unaona ni ametoka kabisa.
unajua
Unajua kila anaangalia kila siku anavyopost sasa. Huyu sio
Wema
tukiwa
Wema bwana.
mimi kwangu.
kwenye masomo haya ya tunasema ya sex, tunawaambia kuna tofauti ya mwanamke mzuri na mwanamke ambaye yuko sex. Wanawake wengi ni wazuri duniani, ila Wema ni mwanamke ambaye ni mzuri alafu yuko sex. Unajua mwanamke ambaye yuko sex, uchoki kumtazama, ukikaa naye kwenye 6 kwa 6 uchoki, ukiwa naye kwenye mitoko, ni mtu ambaye yani haboi yani.
Huyo sex.
Akicheka mzuri, akilia mzuri, huyo yuko sex.
Kuna mzuri na sexy.
Yes, kuna mzuri na sex. Na hiyo na mimi nitakufundisha nani?
Mungu nibariki mimi nikutane na yule sexy.
God, nitakufundisha namna ya kuwatambua. Unajua sisi wanaume wengi wanapenda wanawake wazuri.
Asante doctor.
Lakini ukiwa na jicho la kumpata mwanamke ambaye yuko sex, huwezi kuchepuka brother.
Asante doctor. Doctor umetisha, nitakutafuta nje ya kamera.
Au sio?
Sasa wale watu
Umetisha.
Akupe somo.
ambao wanakufuata DM, sasa wewe unakupa faida.
Anipe hilo jicho.
Maana uko kwenye hunting sasa hivi unawinda.
Niko kwenye hunting obvious, ndio maana nataka nimtafute.
Kwa hiyo ni muhimu.
Hilo jicho nalitaka.
Alafu wewe kuna watu wanakutafuta DM
Yeye tu hajaamua.
Na mimi wale wananitafuta.
kwa ajili ya counseling.
Hujaamua tu, hujaamua tu.
Kwa hiyo nakupa hayo knowledge.
Hilo jicho nalihitaji. Asante sana.
Uko kwenye hunting na wakati hujaamua tu, mbona wako wengi tu?
Si ndio bado kwani hata unapoenda kuwinda mwendani swala si wanakuwa wengi. Sasa kwa nini usichukue swala wote na mchukue swala mmoja? Kwa hiyo wako wengi lakini bado nataka jicho kwanza la dokta litanisaidia.
Haya.
Haya jamani, asanteni sana kwa wewe kuwa nasi katika RoundUp. Of course wewe pia una nafasi yako katika yote tuliyozungumza. Kwanza kabisa umeonaje mabadiliko ama kauli ya Wema Sepetu, lakini pia je, unadhani atabadilika kweli kama ambavyo ameahidi? Lakini pia kuhusu fashion, sisi tumetoa maoni yetu, lakini pia wewe tupe ya kwako. Unaonaje uvaaji na muonekano wa Wema Sepetu sasa hivi, anakufurahisha ama ndio hivyo uko na sisi kwamba haupendezi na look yake?
Nyinyi hapo watatu
Mimi na Sky
Yes, sisi
kasoro mimi.
na dokta
Kasoro Baby Sky anasema perfect kabisa.
Mimi nasema ni uamuzi wao kwake, na ni kama mtu mwingine atakavyoamua kuja na staili yake ya kuvaa, ni uamuzi wa mtu katika masuala ya mavazi.
Okay. Okay. Okay, asanteni sana, tukutane tena katika session nyingine ya RoundUp, kwa sababu leo bahati njema ni kwamba leo unapata vitu viwili tofauti. Ni kipi ambacho tutakizungumza baada ya hii?
Yes.
Endelea kuwa hapo hapo. Kwa hiyo tukutane baada ya muda mfupi, au sio? Frederick Bundala, Baby Sky, Godfrey Rugambwa na Dr.
Yeah. Kamera yetu ile pale.
Chachu.
Chachu.
Kwa mtu ambaye ndo anaangalia kwa mara ya kwanza leo, katika comments kuna baadhi ndio hawatufahamu vizuri.
Mara ya
Mimi naitwa Skywalker ama Frederick Bundala, anaitwa Dr.
Yeah.
Chachu.
Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho, untouchable na kuona. Nimekumisi wherever you are.
Na Baby Sky.
Baby Sky hapa.
Okay. Ciao.